Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yeah, they think Zari, Zari, everything, everyone must be Zari's. Zari, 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 Zari for what?
Zari for who?
For who? This is my man.
He's for us. He's for us, right?
You can have him.
This is my man.
Why are they treating though?
Zari, they love you.
Hi guys.
King, hi, King Bae.
Everybody's saying hi, King Bae. Say hi.
King Bae, say hi back.
Oh, hi.
Here is King Bae. They want to see King Bae again. There is King Bae.
Hatimaye Zari the Boss Lady amerudi tena kwenye trend na headlines mara baada ya kuposti videos ambazo amemwonyesha rasmi huyo ambaye anamuita King Bae, ambaye kwa muda mrefu stori zake zimekuwa zikizungumziwa ama alikuwa akitajwa sana kuhusiana na yeye kuwa kwenye mahusiano na huyo King Bae ambaye alikuwa hajawahi kumuonyesha. Na taarifa pia ambazo zilikuwepo ni kwamba alishafunga ndoa. Sasa inawezekana ndiye huyo ambaye walifunga naye ndoa au ni mwingine, though zipo story nyingi sana kuhusiana na King Bae pamoja na skendo ambazo zina muhusu. Ni miongoni mwa masuperstar pia ambao wapo nchini Afrika ya Kusini pale. Ni mtu maarufu sana huyo King Bae, so utamfahamu pia kupitia hapa. Join na watu wengine ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa nazo hizi story kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Baada ya hapo utakuwa tunaenda sawa na zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kwa muda mrefu sasa Zari the Boss Lady alikuwa hazungumziwi ama trend yake kama ilimwacha hivi na vitu vingine vikachukua nafasi baada ya pia yeye mwenyewe kuamua kuendelea na maisha mengine ama kuendelea na maisha yake kama kawaida. Unakumbuka zile stori za Zari pamoja na Diamond Platnumz kipindi ambavyo walikuwa wakijibizana, ndo wakati ambao Zari alikuwa ametrendi sana ama alitrendi sana na alifanya watu wengi kuweza kumzungumzia kwa matukio ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi kile, na baadaye akaamua kuendelea na maisha na akasema kwamba amempata mtu mwingine ambaye ni sahihi kwa upande wake na amesahau kuhusiana na Diamond Platnumz na maneno mengi mengi ambayo alikuwa akizungumza pia kuhusiana na Diamond Platnumz na zile issue za kwamba Diamond Platnumz hatoi malezi kwa maana pesa za malezi ama hawalei watoto wake, na akamwita ni kama deadbeat father, yani ni baba ambaye hawezi kuwalea watoto wake, na story nyingi ambazo zilikuwa zinazungumzwa kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Baadaye zilikuja zikaisha, nafikiri trend ilipita hiyo na ikaja trend nyingine ama mtu mwingine ambaye sasa alifunika hivyo vitu vyote ambavyo vilikuwa vinazungumziwa kuhusiana na Zari pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kwa kipindi kirefu ama kwa muda wote huo alikuwa hazungumziwi, na baadhi ya vitu pia ambavyo vilikuwa vinafanyika vilikuwa si vya kufanya watu waweze kumzungumzia Zari the Boss Lady. Lakini masaa kama 12 hivi, 13, 14 yaliyopita, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Zari the Boss Lady aliweka videos kwenye Insta story yake ambazo zinamuonyesha akiwa na watu tofauti tofauti, na miongoni mwa watu ambao yuko nao ni pamoja na huyo mpenzi wake ambaye anamuita yeye King Bae, ambaye watu hawamfahamu ama hatumfahamu ni nani, na kwa kipindi kirefu sana alikuwa akizungumza ama stori zake zilikuwepo kuhusiana na huyo King Bae, na watu walikuwa wanatamani kuweza kufahamu kwamba ni nani. Video hizo ambazo zinamuonyesha Zari akiwa sehemu tofauti tofauti, yeye pamoja na marafiki zake, lakini pia akiwa pamoja na huyo King Bae mwenyewe ambaye ametambulishwa sasa rasmi. Na kwenye moja ya video Zari the Boss Lady alimpa time ama alimuongelesha huyo King Bae na kusema kwamba Asalimie watu ama azungumze na watu, na jamaa akazungumza kidogo pale na nini utani utani pale, lakini pia mahaba mengi ya kutosha ambayo wanayaonyesha, ama ni watu ambao wanaonekana wako kwenye mahaba zaidi. Na kuna wakati zilikuwepo story kwamba Zari the Boss Lady ameolewa na kufunga ndoa, na kwa yeye mwenyewe ambavyo alisema kwamba atafunga ndoa ambayo itakuwa ni private, maana yake ni kwamba hatotaka watu kuweza kuhudhuria ama atawaalika watu wachache sana ambao watakuwa miongoni mwa watu ambao watashuhudia tukio hilo. Kwa hiyo inawezekana pia ndo huyu ambaye amemuoa ama alifunga naye ndoa, japokuwa story nyingi ambazo zinazungumzwa ni kwamba huyo King Bae ama hao ma King Bae ambao wanatajwa sio mmoja, wapo wengi kuhusiana na hao watu ama mpenzi wa Zari the Boss Lady. Lakini huyo ambaye tumeonyeshwa ama amemuonyesha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story, miongoni mwa watu maarufu ama superstar kutokea Afrika ya Kusini. Jamaa afahamika kama Cedric Fourie ambaye ni mwigizaji, lakini pia ameshiriki baadhi ya tamthilia nyingi tu ambazo zinaonyeshwa Afrika ya Kusini na ni miongoni mwa watu maarufu sana pale Afrika ya Kusini. Na umaarufu wa Cedric umetokana na vitu vingi ama umekuja na vitu vingi ambavyo vimemfanya awe maarufu pande za Afrika ya Kusini. Miongoni mwa skendo ama ishu ambayo inamfanya pia ama ilifanya jamaa kuweza kufahamika ni pamoja na ishu ambazo zina muhusu yeye kujihusisha na mapenzi ama ana mtu ambaye yuko naye ni mtu ambaye anahusishwa kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yani mtu wa karibu sana na Cedric Fourie. Alafu anatajwa pia miongoni mwa watu ambao wamewahi ama wamekuwa wakitetea kuhusiana na ishu hiyo ya mapenzi ya jinsia moja. Kwa Afrika ya Kusini unaambiwa ni kitu cha kawaida, hakikatazwi. Na mara kadhaa Cedric Fourie pamoja na huyo rafiki yake wa karibu ambaye anatuhumiwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, mara kadhaa wamekuwa wakionekana wakiwa pamoja kwenye picha tofauti tofauti, lakini pia kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo kwenye Twitter na kupostiana kwa hapa na pale kumekuwepo ama imekuwepo hivyo. Sasa zile pictures na caption ambazo zimekuwa zikiandikwa na huyo rafiki yake wa karibu na mtu mzima Cedric Fourie zimekuwa zikileta utata sana kwa mashabiki ama kwa watu mbalimbali na kufanya watu kuweza kumjumuisha ama kusema kwamba Cedric Fourie anatembea na huyo jamaa ambaye anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Na hiyo imekuja baada ya tweets nyingi ambazo zilikuwa zikiandikwa kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter wa jamaa ambaye anafahamika kama Lasizwe. Huyo ndo jamaa ambaye anatajwa ama amekuwa mentioned kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, yani anajihusisha na ushoga, na ndo mtu ambaye anaonekana yuko karibu sana na Cedric Fourie mara nyingi sana kwenye picha tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikipostiwa kwenye kurasa ya Twitter ya Lasizwe. Kwa hiyo imemfanya pia Cedric Fourie kuwa maarufu zaidi Afrika ya Kusini, na nimekuambia mara kadhaa pia wenyewe wamekuwa wakiulizwa, hawajawahi kukubali wala kukataa kuhusiana na hilo ambalo linatajwa. Sasa huyo ndo King Bae mwenyewe ambaye Zari the Boss Lady amemuonyesha ama ametutambulisha kwamba ndo mpenzi wake, na pamoja na hivyo vitu vingine ama issue nyingine, skendo ambazo pia zinamhusisha mtu mzima Cedric Fourie kwamba yuko kwenye mahusiano na jamaa ambaye anajulikana kama Lasizwe ambaye ni shoga kwa kifupi hivyo, ama kwa lugha rahisi ambayo inafahamika. Kwa hiyo ime make headlines ama imemfanya Zari the Boss Lady tena kuweza kurudi kwenye trend na kuzungumziwa, lakini pia umaarufu wa Cedric Fourie umetokana na hicho ama hayo baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea yakimhusisha yeye pamoja na Lasizwe. Sasa kama ndo King Bae mwenyewe ndo hivyo, ama story ndo hizo ambazo ziko town, lakini kama ni King Bae mwingine ambaye labda tumedanganywa hapa, maybe inawezekana, lakini kwa mujibu wa Zari the Boss Lady kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ukipitia kwenye Insta story utakutana na videos nyingi nyingi ambazo aliziposti ama ameziweka akionyesha kwamba yuko pamoja na huyo King Bae mwenyewe wakiwa maeneo tofauti tofauti, wakila bata za hapa na pale, lakini pia wakionyesha kuwa kwenye mahaba mazito wa wawili hao. Na stories zimeenda trend ama zimekuwa viral sana kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Cedric Fourie. Kwa hiyo hatimaye jamaa amefahamika ni huyo miongoni mwa watu maarufu sana Afrika ya Kusini, lakini pia skendo zake ambazo zinazungumziwa sana Afrika ya Kusini kule, na amekuwa akitajwa sana. Kwa hiyo hivyo iko hivyo. Comment ama unaweza kuwa chochote ambacho una tamani kuweza kukiandika, then nitakipitia alafu nitafanyia kazi kwa ajili ya kuweza kuboresha pia vitu vyetu vingine vizuri zaidi ambavyo vitakuwa vinakufikia kwa karibu zaidi. Pia nikukumbusha ujiunge kwa kusubscribe ili story zote kali ambazo zipo kwenye trend basi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukafahamu what's going on, what's trending kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo, kama ambavyo tumeweza kuvuka boda mpaka SA, zungumzia Afrika ya Kusini, na tumemtazama Zari the Boss Lady ambaye alipotea kidogo kwenye trend na sasa amerudi kwa kasi ya 5G.